Alright, tunaendelea na sehemu ya tatu ambapo katika sehemu mbili zilizopita tulizungumzia jinsi tulivyoanza beats. Sehemu ya pili nikaonyesha jinsi gani ya kujaza mziki na kupiga vitu vingine, na sehemu ya tatu hatutazungumzia vitu vingi sana, lakini kama tunavyojua beats kama beats tunavyoipiga lazima tuifanyie mixing na mastering. Sitaingia ndani sana, nitaelezea tu vitu basics kwa haraka haraka kwa sababu tutorial ishakuwa ndefu karibia inakaribia sasa hivi lisali moja na nusu. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unatamani kujua zaidi, ninayo package ya FL Studio ambayo hiyo package ya FL Studio inafundisha mwanzo mwisho kuhusiana na matumizi ya FL Studio kutengeneza beats, ambapo ina tutorial nyingi za Kiswahili na tutorial hizo hazipo YouTube, ni tutorial ambazo ni zaidi ya 70 zinakufundisha mwanzo mpaka mwisho wa kutengeneza beats, inakufundisha aina tofauti tofauti za muziki. Kwa hiyo ukipata hiyo pia itakusaidia hata kama wewe sio beginner, lakini ukipata inakuwa ni njia mojawapo ya kumsupport Richstar aendelee kufanya vitu amazing. Anyway, baada ya kuongea hivyo sasa beat yetu ndo hii ambapo kuna vitu ambavyo tutaanza kuvichokonoa chokonoa ili iweze kwenda sawa sawa. Kwa hiyo kama hivyo, hakikisha kwanza kabla hujaanza kuvituma vitu vyako kwenye mixer, unahakikisha kwamba vipo sawa, ndio inavyotakiwa, kwamba unakagua kabisa kwamba kitu changu hapa kipo sawa, iko sawa. So njia ya kuvipeleka vyote kwenye mixer ni rahisi. Unachotakiwa kufanya ni kukliki hapa kwenye hii kidude mara mbili. Umeona? Ukisha kliki manake zote zitakuwa zimewekewa taa hivyo. Kwa hiyo utaenda all, hakikishe zote zimeingia kwenye mixer hivyo zote. Baada ya hapo utaenda kwenye mixer hapa, utakliki channel ya kwanza ambayo imeandikwa insert 1, uta right click, utasema channel routing selected channels from starting from this track. Manake kwamba unatumbukiza vitu vyote vilivyopiga kwenye step sequence unavitumbukiza viweze kuingia kwenye mixer vyote kwa pamoja, ila vijipange kutokana na kule tulivyovipanga. Cha kwanza kitakuwa cha kwanza na cha mwisho kitakuwa cha mwisho. Kwa hiyo ukibonyeza hapa umeona vishaingia hapa. Kwa hiyo ukiplay kwenye FL Studio, ukiplay utaona bars zinacheza. Umeona? Umeona? Sasa mimi ninapofanya mixing huwaga napenda kuanza na kiki, yani percussions, kiki, snare nini. Lakini kabla sijafanya hivyo nitabonyeza control na shift katika kompyuta yangu, alafu nita select zote kama hivi. Kwa hiyo nikishabonyeza hivi manake nita play alafu nitashusha chini hivi. Anyway, sasa nikishashusha mpaka hivi manake tunapoanza kufanya balancing tunaacha nusu. Tukishafanya nusu hivi tunaanza kuvipandisha vile ambavyo vinatakiwa viwe vinasikika sana, alafu vile ambavyo visikiki sana tutavishusha. Kwa hiyo tunaanzia half. Yani tunaanzia halfway. Kwa hiyo nitatafuta sehemu ambako kuna vyombo vingi vimepigwa na hisi ni hapa. Kwa hiyo kitu cha kwanza nitaanza na kiki. Kwa hiyo nitatafuta kiki. I don't know kiki nimeiweka wapi. Nadhani itakuwa ni hii hapa. Kwa hiyo nitaanza na kiki kuibalance. Kiki nitapandisha mpaka hapa hivi, lakini nitaenda I sound poa, nitaweka multiband compressor, nitaenda nitasema bass boost, umeona kama hivyo, lakini sitaweka sana, isicompress sana. Pia nitapandisha low cut kidogo na nitapunguza mid, umeona kama hivyo.
Baada ya hapo nitakuja nitaweka snare. Snare naona iko sawa hapa. Nitakuja vitu vingine. Nitakuja huyu nitamshusha chini kidogo. Nitaenda stereo enhancer, nitaweka for string. Baada hapo nitaenda parametric equalizer, nitaua low cut. Unaona kama hivi. Anyway, baada ya hapo unaona nitaenda huyu nitaweka reverb. Unaona kama hivyo. Nitaongeza weight kidogo. Yeah, kama hivyo. Baada ya hapo nitakuja unaona nitaweka stereo enhancer, nitapunguza mid kidogo. Unaona kama hivyo. Nitakuja nitawasha guitar, parametric equalizer pia nitaifanya iwe wide, kwa nitaongeza mpaka 50% hapa, maanake iwe wide itanuke. Nitaenda kwenye stereo shaper, alafu nitaenda nitaweka no stereo enhancer. Kwa hiyo nitaacha. Nitaenda kwenye bass, nitaweka multiband compressor, nitaweka bass boost. Nitaenda huyo nitaweka equalizer, parametric equalizer, nitaua low cut kama hivyo. Nitaweka stereo enhancer. Ukiwa na earphone au ukiwa na monitor speaker nadhani utaelewa nini ninachokifanya. Kwa hiyo nitaenda nitaweka reverb, nitaenda huyo nitaweka kitu kinaitwa fungus, nitaweka kidogo tu, yaani kwa sababu kuna vyombo lazima tuvipake mafuta visikike vizuri. Kwa hiyo haya ndo mafuta yenyewe. Unaweza ukatumia fungus au unaweza ukatumia fedha. Fesa kama sikosei.
Huyu Tiger tatanua kabisa. Kwa kidogo hapo unaweza ukaona kuna utulivu. Kwa hiyo nitarudisha nyuma. Kwa hiyo kisha rizika na kubalance na mixing nini, tunakuja kwenye tukio la kufanya mastering, ambapo kwenye mastering nitaidelete replace na delete. Umeona? Kwa hiyo nitaenda nitatafuta sehemu ambako kuna fujo, yani kuna mavitu mengi yanalia. Kitu cha kwanza nitaweka compressor. Nitatumia tu master 1. Naona kama hivyo, attack iwe hivyo. Labda kwenye release labda nitapunguza kidogo kwenye 90. Threshold labda nitaweka 5 hivyo. Hii maana yake nini? Kama kuna sehemu sauti imepayuka imezidi, itaipunguza, itaishusha. Kama sehemu imeshuka itaipandisha. Yaani kufanya mziki uwe unalia katika level moja ya kusikika. Sio isiwe kama unaangalia bongo movie sehemu sauti linasikika juu unapunguza na remote kuna sehemu hivi.
Kwa hiyo unavyofanya hivyo, unavyokuwa unaangalia TV nyumbani, sehemu sauti imezidi unapunguza, sehemu imepungua unaongeza na remote. Manake wewe hapo unakuwa ni kama compressor, una compress TV yako kwenye sauti. Kwa hiyo na ndio inavyofanya hivi compressor. Kwa hiyo unaweza ukaona nikiwasha, umesikia? Nikiwasha mziki umejaa kidogo, lakini bado hatujamaliza. Nitaenda kwenye Maximus, nitapunguza sauti kidogo kwenye kompyuta yangu kwa maana kwa hapa nita right click hapa, afu nitasema master AD1. Kwa unaweza ukaona mziki unaanza kunyanyuka, lakini bado. Nitaenda kwenye low afu nitabonyeza solo. Kwa nikibonyeza solo maana yake itaenda, nitataka nisikie bass inavolia. Kwa unaweza ukaona hapa hii imeweka kama compressor. Huu mstari wa blue manake umekata zile nini? Umekata, yani ukiona mstari hivi manake umekata. Labda nifanye hivi, ni play afu umeona? Ukiona mstari umekata afu kuna vidude hivi ni kelele ambazo zimezidi. Endapo tusingeweka maximus, basi manake hizo kelele zingeenda kudistract na kuharibu muziki wetu. Kwa hiyo manake maximus inasaidia katika kufanya hivyo kwenye mastering. Sasa watu wengi vitu hivyo hawavifanyi, ndio maana muziki yao inakuwa haiko vizuri. Na bass haitakiwi muziki ambao ni low, ambao uko kwenye low frequency, frequency za low hazitakiwi zilie katikati, zinatakiwa zilie pembeni, left na zilie katikati. Kwa hiyo maana yake nini? Nitavuta low frequency, nitazivuta zilie katikati. So unasikia hapo bass inalia katikati. Umeona? Kwa hiyo naweza nikaadd point hapa kidogo niongeze compression ya hizi bass. Umeona? Kama hivi. Haya. Kitu kingine ambacho nitakifanya, labda nipunguze sauti ili niweze kunisikia. Kingine nitakachofanya, kompyuta yangu kidogo iko slow, imechoka, ina siku ya 4 leo sijaizima. Anyway, nitaenda kwenye MIDI. Sasa kwenye MIDI inatakiwa ilie katika, ilie pembeni kidogo, lakini sio sana. Kwa hiyo nitaenda kwenye stereo separation. Nitapandisha hapa mpaka kwenye 40 hivi au kwenye 40 inatosha. Sinaona nasikia imejaa. Au kwenye 50. Alafu nitaenda kwenye high. High nitapandisha tu hadi mwisho. Umeona? Kwa hiyo low inalia katikati. Low, yani low frequency ambazo ni bass zinatakiwa zilie zipige mono. Hizi zipige stereo kidogo, alafu hizi full stereo, yani full mchicha. Unaona? Kwa kila kitu kisawa, unaona hizi hazina picking, mid kidogo hazina, bass ndio ilikuwa ina nani. Nadhani hii ni kick inafanya hivi. Tutaenda tutaifix. Nitaenda kwenye master. No. Hii nitaipunguza kidogo, moja tu inatosha. Nitaenda kwenye master. Master nako nitaongeza kidogo mchicha, afu tapandisha sauti. Kitu kinachofanya hivyo ni kiki. Kiki nadhani ni hii hapa.
Rudi kwenye Maximus yetu, naona at least sasa hivi kidogo unaweza ukaona kidogo ile, unaona ile nani ile vidude ambavyo vilikuwa vime nani kidogo vimepungua, vilivyokuwa vinachokonoa chokonoa hapa. Anyway, kwa hiyo tutarudi kwenye master. Kwa hiyo unaweza ukaona before mziki wetu ulikuwa hivi. Tukaweka compressor, tukaweka Maximus. Kwa hapa kingine nitakachofanya nitaweka image ya, nitaweka image. Kwenda. Nitaenda kwenye preset, nitaweka enhance hivyo. Kwa nitaangalia monitor. Unaweza ukaona monitor hapa mziki wangu unapiga katikati, mziki unabidi ujae. Kwa hiyo nitaweka stereolize. Unaona mziki umejaa. Kwa hapo nakuwa shamaliza. Kuna vitu vingi sana vya kufanya, lakini kwa sababu ya tutorial hatuwezi kukesha hapa. Lakini mimi nakupa basic idea vitu gani vya kufanya. Kwa hiyo wewe pia utaendelea kufanya hivyo na kulipa mazoezi sikio lako liweze kujua kipi kitu kizuri, kipi kitu kibaya. Lakini kuna mambo mengi sana ya kufanya. Umeona? Kwa gitaa lipo wapi? Sawa. Kwa baada hapo utaenda file, utaenda export. Mimi napenda kuexport katika wave. Kwa nita save Mbosso, nitatia TK wave na MP3 kwa pamoja. Baada hapo nitabonyeza start. Kwa hiyo nikienda kuplay beat yangu ndio itakuwa inasikika hiyo. Pia usisahau kusubscribe katika channel yangu, lakini pia kuwasha kikengele hiki ili uweze kupokea video zangu zote za mafunzo ninazokuwa nazi-upload. Okay, beat yetu imekamilika na nashukuru pia kwa kuwa umefuatilia video yangu hii mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia beat hii unaweza ukaidownload for free ukaitumia katika matumizi yako ya kawaida. Unachotakiwa kufanya kwenye sehemu ya maelezo ya video hapo chini, bonyeza hiyo linki, itakuleta kabisa kwenye beats hii ambayo nimeiweka, unaweza ukaidownload. Wewe unachotakiwa kufanya ni kubonyeza, utaona imeandikwa neno Mbosso. Ukibonyeza button ya kudownload itakuja hapo hivyo, utabonyeza download, itaload, yani utaona inakuja hivyo na download kama hivyo. Kwa hiyo ni rahisi, unaweza ukatumia hivyo, lakini pia unaweza ukaperuzi peruzi katika store yangu ya beats ambazo nakuwa nazipost hapa. Kuna mabeats mengi sana sana ambayo unaweza ukayasikiliza ikawa kama sehemu ya kukupa hamasa